Nilikuwa nimekaa muda wa miaka 4 bila kulala usiku.
Bila kulala usiku. Nini ilikuwa inasababisha usilale?
Sijui, nilikuwa nakaa tu nakosa usingizi.
Ngoja bwana. Usingizi vile tamu, usiku kucha yote, songa hivi kidogo. Usiku yote ulali?
Sikuwa nalala.
Mutuku, wewe unaitwa Mutuku?
Alex Mutinda.
Mutinda. Ule ukoma?
Tina kwa miaka 4.
Na uko na bibi?
Hapana.
Mchana ulali?
Mchana nilikuwa nalala kukikuja njua karibu masaa 2 hivi.
Usiku ulali?
Usiku silali.
Na ukuli miraa?
A a.
Na ukuli muguka?
A a.
Na ukunywi bangi?
A a.
Hey.
Sasa nilipokuja hapa, nilikuja nikakanyanga hapa kwa madhabahu na nikaomba.
Yes. Yes. Yes.
Na tukaonyeshwa mahali pa kulala pale.
Yeah.
Sasa nilienda nikakaa pale kwa kiti.
Yes.
Nikatulia hapo chini, nilipata kaa nimelala. Hata niliamshwa na watu wakikunywa chai.
Ukajipata umelala.
Nikapata nimelala.
Inua mkono sema, madhabahu haya yatasababisha kile sina nikipate. Wewe ukashtukia tu unalala.
Ya pili,
Na ulikwenda nyumbani ulilala?
nililala hapa, sikuenda nyumbani.
Oh.
Ndio nilikuwa nimetoka Makueni.
Oh, umetoka Makueni. Oh, ulikuja jana Saturday. Na ukaja pole pole ukakanyanga hapa.
Nilikuja nikakanyanga hapa.
Hakukuwa mtu.
A a.
Ulikuja tu hivi kama mwizi.
Kuna mama alikuwa pale amekaa pale nyuma.
Oh, pale. Ukapita pole pole akakuona.
Alinionyesha mahali tutaweka mifuko, mahali tutakaa.
Yes.
Alafu mimi nikatoka tu nikaenda kwa choo, akanionyesha choo. Then nikitoka nikakuja nikanyanga.
Lakini hakukuona.
A a, hakuniona.
Nilijua hakumuona. Baada ya Yesu makofi, sema nitaiba anointing. Inua mkono sema nitaiba tu anointing. So vile ulitoka pale ukasema acha nikanyange ile madhabahu.
Unajua nilikuwa naangalia kwa TV naona unaombea watu.
Yes.
Sasa nikasema acha nitoke nikuje.
Yes.
Kitu ya pili nilikuwa nikitafuta pesa hata nikitumiwa ama niweke kwa simu nikidepositiwa.
Ehe.
Nakaa hivi kuangalia baadaye napata sina.
Unapata hakuna.
Na check balance napata hakuna.
Hata ukitumia pesa unapata inakaa hakuna.
Napata hakuna.
Oh.
Sasa usiku kuna mtu alinitumia 100, hata ndo nimetoa sadaka kutoka asubuhi. Na nilikuwa nimeiweka nione kaa nitapata kaa iko. Sasa nikaamua nitaitoa sadaka. Sijaona ikipotea.
Hujaona ikipotea. Tupatie Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Hey! Simama useme I receive my miracle. Yaani hakuwa analala, akiwekewa pesa zinaisha. Na aliiba anointing. Unajua kuja kwa madhabahu bila authority hiyo ni wizi. Lakini aliangalia huyu msichana hivi akaona amesubaa pale. Akajifanya anaingia kwa choo na akachomoka pole pole. Ulipanda juu.
Nilifika hapa tu hapa mwanzo tu.
Hebu onyesha mahali ulifika. Oh, ulifika tu hapo. Ukasimama tu hivyo. Na ukashuka.
Nikaenda nikaomba pale nyuma na nikaingia.
Ukaenda ukaomba. Sio unaona? Madhabahu imemponya. Patia Yesu makofi mazuri. Sema nitaiba. Mimi nakwambia hata ukuje kwa hii madhabahu Sunday, maana mtapanda juu. Alafu utake mtu akupatie pesa. Panda tu ukisema wewe Kamau unanipa pesa, wewe fulani unanipa pesa, atakupatia. Unajua shida yenu nyinyi hamtaki ku exercise the power. Sema the power. Hamtaki ku exercise the power. Wewe unaona nani alikuambia upande?
Hakuna. Niliona tu unaambia mtu unamwombea, alafu huwa naamini, nilikuwa naamini nikifika kwa hiyo madhabahu
Wewe unaonanga watu wakipanda.
najuanga madhabahu iko na nguvu na inatetea mtu. Sasa nilisema nikifika hapo nipande kwa madhabahu itanitetea na itaniponya.
So vile ulifika ukaona hakuna pastor. Ukaona hakuna mtu hapa. Ukasema wacha.
Niliamini nikapanda na nikaenda nikaomba, nikajua nitapona.
Na ule msichana alikuona, ulimwambia?
Mi after kunionyesha mahali nitaweka mfuko, nikatoka nikaenda choo nikakuja, sikumuona. Nilienda tu nikakaa pale nyuma, nikaomba na nikapata nimelala.
Na wewe ukaomba tu. Siku moja mtapata mtu kwa ofisi. Amekuja anasema nataka kuingia kwa apostle, anaingia tu na anasema niliona tu hiyo ofisi ya apostle nitapona. Na kama umepona it's all right. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ake hiyo kitu kinanifurahisha. He. Angalia mwenzako mwambie wewe unang'ethia tu.
Naona nakupatia bahasha na kuambia ukuje Sunday kupanda hii madhabahu, madhabahu itakutetea. Nilisema hivi, ni only Christian wakipatwa na shida wanaanza kulia, lakini mwenye dhambi akipatwa na shida anaenda kwa madhabahu ya muganga imutetee. Lakini sisi unaanza kupiga simu, Apostle, Bwana asifiwe, natamani kuongea na wewe sana, nasikia mudhingidho, nasikia kichwa inafanya hivi. Yes, inafanya, lakini enda kwa madhabahu. Sema amina. Mwingine anaweza kuuliza unataka kanisa wapi? Nataka kwa fulani. Hapana, hebu change kanisa, fanya nini? No, enda kwa madhabahu. Madhabahu utetea mtu. Makofi mazuri kwa Bwana. So ulipokuja ukakanyanga madhabahu, wewe kurudi ukalala.
Nilienda ni hata sikujua nikilala, nilipata nimelala tu.
Na miaka ino yalala.
Miaka 4 sijalala.
Ukaamushwa na watu wakikunywa chai. Na hukuona ule mama akikunywa chai?
Nilimuona, lakini sikuwa anajua kama ni yeye.
Alikuwa amevaa tofauti. Alikuwa amevaa uchafu uchafu hivi. Si alikuwa na nguo za kulala. Sasa nguo za kulala si unajua lazima ziwe hivi hivi, na hapa hakuna kitanda, ni ile tu kujishikilia alafu uamke. Sema amina. Umetoka Makueni? Makueni wapi?
Mbooni Tower.
Mbooni Tower. TV huko inashika vizuri?
Inashika.
Ukaona watu wanapanda madhabahu. Hebu panda tena. Panda tena. Na usimame hapo kwanza dakika kama 2. Sasa hapo atapata. Uko na mke? Hauna? Ndunge ni nani?
Ndunge ni mamangu.
Mama yako ndio Ndunge? Unaona mahali mama yako ametoka? Kilomita kama 3. Utapata msichana anaitwa Cecilia. Ndiye atakuwa mke wako.
Amen.
Sawa? Unaona huyu uko naye anafanya ni supermarket ama ni kwa duka?
Kwa duka.
Kwa duka. Huyu sio mke wako. Wachana naye. Usiwe unyonya kunyonya kana na akosi. Huyu anafanya kwa duka, huyu wachana naye. Sasa utaletewe mwingine. Mahali mama yako amesaliwa kilomita kama 3 utapata mke hapo.